Wazaliwa wa Sud Kivu, essentiellement watoto wa axe Uvira Fizi, wa leader, tunakuwa na wadéputé hapa eli, tunakuwa na wakuu viongozi mbalimbali, tunakuwa na wamembre wa société civile. Tumekuja kuambia wale watu ambao wako nafanya vile ya kwamba wanakosea. Itakuwaje tuanze kufuatilia ama kumenacer ama kuomba aende yule ambaye tunategemea atusaidie kupata msaada wa chakula juu ya ndugu zetu wazalendo? Itakuwaje tuseme ya kwamba tuko pamoja na Rais Felix Tshisekedi Tshilombo kisha tukatale représentant wake? Itakuwaje tuseme ya kwamba tunapenda maendeleo, gisi gavana alikuya hapa na province ilikuya hapa, bwana, wasitoke bila kutuachia hata kitu yenye itabakia quand même mu histoire ya kwamba wakati walikuwa hapa waliacha action moja ya développement? Itakuwaje mupende hicho kitu mupiganishe na ule mtu? Ndio maana sisi kama walida, mimi mwenyewe nakuwa mchaguliwa, tulisema hapa, acha tusimame tucondamne wale wenyewe kunafaa vile, kuambia kwamba wanapotoka na hatukubaliane nao na hatutakubaliana nao kamwe. Liwali Jean-Jacques Purusi Sadiki ni mtu ambaye tangu akuwe hapa kuna mambo fulani fulani alishasaidia. Acha niwakumbushe, sitasema vya mbali. Hapa tu majuzi, sisi wote watoto wa Uvira na Fizi tulibakia bichwa viko chini kuona ya kwamba hii barabara ambayo iko ya boulevard siyaiona ingine mafasi Mkongo, yenye ilikuwa zawadi yenye walituletea hapa kwa Tshisekedi, wanaisimamisha na kusema ya kwamba haitaendelea juu hakuna financement. Watu walibomola bomola manyumba wao wenyewe juu ya kufurahia barabara, ilisimamishwa. Société civile kiongozwa na ndugu Mafikiri walijaa hapa kulomba, hawakwenda kwa mtu mwingine, walikia kwetu, walikia kwa Purusi Sadiki governor. Baba, tunaomba utusaidie, utulilie kule hii barabara ianze, ambaye alipiganisha hiyo barabara na hivi imeshaanza, goudron zimeshaingia, wanataanza kuitia goudron na watatia même éclairage public. Mwenye alienda lilia kule, mwenye alionana na rais, mwenye alisemea ni Jean-Jacques Purusi Sadiki. Utasema kama huyo sio mtoto ya Uvira kwa jambo kama hiyo? Hii barabara ya frontière, hao watu ambao walikuwa napewa financement kuanzia ku frontière mpaka hapa Kavimvira, juu nilikuwa nasemea ya hapa Kavimvira mpaka Kalundu, walikuwa wafanye tena makazi. Mwenye alibatia presha na kubambia kama vile tutasuspendre contrat yenu ni Jean-Jacques Purusi. Mimi nakuwa mzaliwa wa Sud Kivu na nilikomalia hapa Uvira. Niliona wagavana na wagavana, siaona hata mtu mmoja alipromettre hata kitu. Tuambiane depuis indépendance, hata mwa alipromettre kusema nitafanya hiki, mais saluons d'abord l'intention. Gavana alisema alikuya akafanya meeting akasema watoto wa Uvira na uhakikishia kama nitawachia projet, na hiyo projet anasema atatuhakikishia, anasema mapavés itaanza hapa Uvira, itaanza hapa Baraka. Jameni, si tumwangalilie kwa hiyo kitu iko nasema na itubénéficie. Ndio maana tunaambia wale ya kwamba hatuko pamoja nao, na wajue ya kwamba Kongo ni nchi na Kongo kuna sheria. Hatukubaliane kabisa nao na wasiingie kumambo ya kuchonganisha gavana na wazalendo. Ni mtu mwenye iko tayari kusema ya kwamba wazalendo walifanya jambo bora kwa kusaidia na wanapashwa kusaidiwa chakula, wanapasha kusaidiwa madawa na serikali. Na sisi kama serikali tumesema, tumekubaliana ya kwamba, na atavisema mwenyewe, tutaanza kuwa natosha sehemu kama vile tulivyokubaliana mbele ya kila semaine kusaidia wazalendo chakula kumapato ambayo Watu watakuwa nalipa mataksi ya province, ila tunasema halte s'il vous plaît ku message za haine, halte ku message za menace contre l'autorité établie, halte contre maneno ya bongo ya kusema ya kwamba iko nalala Rwanda, wengine wako namuona Rwanda, wengine sijui wako namuona Kamembe, na wengine wako namuona aseme yeye iko na M23. Haiko M23. Takuwaje M23 kuwe hapa na unaye na Rais Felix Tshisekedi? Sasa wale watu wako nasaidia nani? Services za renseignement za Congo ziko na capacité ya kudétecter magavana wenyewe wako na julikana ni wa M23, si wako nakimbia wao wenyewe, kuko wenyewe wako nakimbia wao wenyewe. Service za renseignement ziko natumika, na ndio maana tunaambia watu waache kufuata ile maneno ya bongo, ni rumors kabisa ya nguvu, na waendelee kumsapoti rais wetu Felix Tshisekedi na gavana Jean-Jacques Purusi Sadiki.